Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako saa 9 na mimi Pastor Myamba. Saa 9 za usiku kuna namna ambapo tunaenda kutengua vitu katika ulimwengu wa roho, na ninaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 22, nianze mstari wa 29. Maandiko yanasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Tunaona haya ni maandiko ambayo yameandikwa, ambayo yanaiamrisha nchi ile iandike rekodi, nchi iandike. Anaisemesha nchi kwa kuiita mara tatu, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Halafu nchi inaamrishwa irekodi habari za mtu huyu. Nchi inaamrishwa irekodi hatima ya mtu. Halafu nchi inalazimishwa imshikilie yule mtu kwenye kile kilichoandikwa kwenye ile nchi, mahali ambapo amesimama, mahali anapofanya kazi, mahali anapoishi. Nchi imeamrishwa, nchi imesemeshwa, nchi imetengenezwa ikutriti vipi wewe, yani iende na wewe vipi. Kuna maandiko yameandikwa katika nchi ambayo yanatakiwa lazima yatokee kwako. Kwa bahati mbaya sana tunaposoma hapa tunaona nchi imeamrishwa kuandika vitu visivyo sahihi. Nchi imeamrishwa iwaandikie hawa watu ya kwamba hawatafanikiwa. Anasema hivi, Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Yaani kwamba imeandikwa kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Kumbuka ni Bwana na anayosema, lakini anaenda moja kwa moja kwenye kanuni, anaisemesha nchi. Nchi ndio inayosema, nchi ndio inayoamrishwa. Mtu yote anayekanyaga kwenye nchi, kinachoandikwa juu yake ni kwamba hana watoto. Hata tafute vipi, hana watoto, hawezi kuzaa. Hata afanye biashara vipi, hawezi kuzaa. Hata afanye nini, yani mahali hapo nchi imeandikwa mtu hatafanikiwa. Sasa angalia, ni lazima mtu mmoja aelewe, kwa sababu hapa nchi inaandika habari za huyo mtu. Hiyo nchi haiwezi kumwachia huyo mtu mpaka yale maneno yafutwe, viandikwe vitu vingine tena, alafu vianze kuifuatilia nchi. Kumbuka hii sio kanuni ya adui. Angalia hapa, anasema Bwana asema, anaisemesha nchi. Ni kanuni hiyo ambayo adui naye akitaka kufanya uharibifu anaiandika hapo, anaandika. Na ndio maana tunaona makafara yanamwagwa, damu zinamwagwa katika miungu ya shetani, miungu migeni, damu zinamwagwa zikiisemesha nchi kwa ajili ya hatima mbaya maisha ya mtu fulani. Zinasemeshwa nchi kwamba watu wasifanikiwe, watu wasizae. Zinasemeshwa nchi kwamba watu wachanganyikiwe. Unajikuta tu unatembea kama vile umechanganyikiwa hivi, unaona kama mambo huyaelewi. Nchi imesemeshwa, nchi imesemeshwa. Unaweza muda mwingine ukawa unatembea unaona kama vile unataka kupiga kelele, unaona kama ukimbie. Nchi imesemeshwa. Unaona nyakati nyingine kama umekaa hivi unaona huzuni. Nchi imesemeshwa, imeandika mtu huyu awe na huzuni. Imeandikwa mtu huyu awe ni wa kutangatanga. Imeandikwa mtu huyu uchumba wake usitimie. Imeandikwa mtu huyu awe wa kulia kwenye mahusiano yake. Imeandikwa, nchi imesemeshwa mtu huyu awe ni mtu wa mateso kwenye ndoa yake. Imeandikwa. Sasa angalia, anasema hivi, hii imeandikwa alafu inakufuatilia. Just imagine, anasema hivi, mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ndio nchi imesemeshwa kwako, ama inaweza ikawa imesemeshwa kwenye uzao wako, lakini wewe ni mmoja wale wazao ambao nchi imesemeshwa kwamba hawatafanikiwa. Nikwambie kitu kimoja, hamna kitu cha ushujaa kama kuja kuitengeneza maandishi yaliyoandikwa kwenye nchi, halafu uanzishe hatima mpya, sio kwa ajili yako tu, hata kwa ajili ya uzao wako. Nchi lazima iandike hatima mpya. Nasema hivi, usiku wa leo ni usiku wa ukombozi. Saa 9 hii nataka mtu aandike hatima mpya. Haijalishi kimeandikwa nini kwenye maisha yako, haijalishi ameandika nani, yamkini ni waganga kienyeji, yamkini ni wachawi wameandika. Hiyo nchi lazima izae.
Hiyo nchi lazima izae tena. Tutaenda mbele za Bwana kusema toba mahali ambapo Bwana ameisemesha nchi, yamkini ameisemesha kama alivyoisemesha hapa nchi, kwa namna ambavyo tumeenenda katika njia zetu, Bwana akaamuru hiyo nchi ikae kimya. Manake Mungu huwa pia anaisemesha nchi, na ndio maana akasema nimezuia nchi isitoe umande, wala nchi isitoe matunda yake. Anaisemesha Mungu mahali ambapo watu walifarakana, watu waliambiwa watoe sadaka wakagoma, wakaona bora watolee miungu mingine lakini kuliko amtolee Bwana. Na hiyo ipo hata hivi leo, yani mtu kuliko aje atoe sadaka kwenye kazi ya Bwana ni bora ampe tu ombaomba anayepita mtaani au watu wenye shida. Sema we, mimi kuliko nitoe kanisani bora nitoe tu kwa watu ombaomba. Kule kanisani watu wanakula hela, kule kanisani kwetu watu wanafanya hivi. Yani unakuwa una attitude mbaya juu ya kanisa, juu ya kazi ya Mungu. Unaona ni bora uzimwage wape watu wenye shida, hao watu wenye shida ukiwapa bora wakanywa hata pombe kuliko hiyo sadaka iende kafanye kazi ya Mungu. Sasa Mungu anaangalia mtazamo wako juu yako na mtazamo wako juu ya nyumba yake. Anaangalia mtazamo wako juu ya kazi yake. Anazuia nchi isitoe umande, anazuia nchi isizae matunda, alafu anakaa kimya. Wewe unaanza kuhangaika kwenye nchi hiyo hiyo, unaenda unalima, unashangaa hamna, unalima kimya. Unaenda kufanya biashara kwenye hiyo nchi ambayo Mungu ameiambia ikae kimya. Wewe unaenda kufanya biashara, unakuta kila biashara imekaa kimya. Unaondoka unaenda sio kufanya nini, kila kitu unaona kimekaa kimya. Ujue nchi imesemeshwa. Asikwambie kwamba hiyo nchi inasemeshwa na shetani tu. Mungu mwenyewe anaisemesha. Hata haya maandiko ni Mungu ameisemesha nchi. Andika nchi, rekodi kwa habari ya mtu huyu, rekodi kwa habari ya hatima ya mtu huyu. Nini maana yake? Tunataka twende mbele za Bwana tukageuza hatima za nchi, kilichoandikwa hapo kwenye upande zote, kwamba Mungu, kama kuna mahali umeandika, kwa sababu hatukusimama, hatukutoa sadaka kwa uaminifu, hatukutoa mafungu ya kumi kwa uaminifu, ukaizuia nchi. Yamkini hatukujishughulisha na mambo yako, tukajikuta tunajishughulisha na vitu vingine. Mungu, yamkini tumekutenda dhambi, kwa maana tulikuwa wenye kitu wa kamati za harusi, tulijitoa na kufanya mambo makubwa, harusi ikafanikiwa, lakini hatukuwa na moyo huo wa kufanya kwenye kazi yako. Turehemu. Ndio maana nchi imezuiliwa isitoe matunda yake wala isitoe umande. Nchi imesemeshwa kinyume na maisha yetu. Mungu, tunaomba toba. Tutaondoka hapo, tutaenda kumshughulikia shetani mahali adui ameandika kwenye hiyo nchi kwamba tusifanikiwe kwa ajili ya hila zake na uharibifu wake. Tunaenda kinyume, tunazifuta hayo maneno yote, tunafuta maandishi yote. Ni usiku wa ukombozi. Nasema hivi, ni usiku wa ukombozi. Usizubae, usizubae. Inaweza ukawa unatembea, huu ni mwezi unaoenda, mwezi wa tatu unaenda mwezi wa nne, inaweza ukawa unatembea unahangaika, kumbe nchi imesemeshwa. My friend, nchi ikisemeshwa, nchi ikisemeshwa, nchi ikirekodi uharibifu, hata ufaiti vipi hauwezi chomoka mpaka uende ukafute hayo maneno kwenye hiyo nchi, uandike maneno mengine. Ndio project tunayoifanya kwenye maombi haya ya usiku wa saa 9 leo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa maelekezo uliotupa ambayo hatukuyafuata, halafu nchi ikasemeshwa na wewe Mungu wetu ya kwamba ikae kimya. Na nchi ilipokaa kimya, tumeendelea kuhangaika katika shughuli zetu za kila siku, hakuna matunda. Tumeendelea kufight katika hali ambazo tunadhani ya kwamba ndio tunapojishughulisha navyo vikakaa kimya, kwa sababu tulienda kinyume na mapenzi yako, hatukuyatimiza makusudi yako. Yamkini hata hapa kwenye hii madhabahu wito wako ulitoka na mtoto wako huyo akasikia akakaa kimya, na alivyokaa kimya na wewe ukaiamuru nchi ikae kimya. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako kwa toba mahali ambapo mtoto wako alisikia siku moja wito wako na akakaa kimya, halafu na nchi na wewe ukaiambia ikae kimya, ukaiandikia nchi ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa kwa sababu alikaa kimya kwenye wito wangu. Baba, nakuja mbele zako kwa toba, ninaomba rehema zako Bwana, naomba mwanzo mpya tena. Futa kila ulichokiandika Mungu uliye hai, andika jambo jipya kinyume na yale ambayo Mungu uliye hai uliyasemesha kwa nchi. Tumeona Uliisemesha nchi juu ya Israel na unaenda kuisemesha nchi leo kwa ajili yetu, ya kwamba itakuwa ya mafanikio, itakuwa ya kuzaa sana, itakuwa ya kuinuliwa sana. Mungu liye hai, tunaomba rehema zako na neema zako, na uisemeshe nchi tena Mungu wetu, kinyume na vile ambavyo ulisimama mwanzo, kwa maana wewe ni Mungu wa rehema, unasamehe maovu na kugaili mabaya yote. Mungu liye hai, tunakushukuru kwa neema hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba rehema na neema zako mahali ambapo nchi ilisemeshwa kwa ajili ya kutokutoa fungu la kumi kwenye maisha yetu, na tukahubiriwa tukakaa kimya. Mtoto wako akahubiriwa akasikia na akaelewa akakaa kimya, wala hakuwa mwaminifu. Nchi ikasemeshwa ikae na yenyewe kimya. Mungu liye hai, ninaomba toba kwa ajili ya wakati huu, e Bwana wa ukombozi, ili mtu anayenisikia na wote kwa pamoja tukombolewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, Baba, tunakuja mbele zako tukiomba nguvu zako, mafuta yako na damu yako. Tunaenda mbele ya malango ya nguvu za giza, mahali ambapo kuna maneno yameandikwa kwenye nchi, yameandikwa na giza kwa hali ya wivu na uonevu na hila za shetani. Yale maneno ambayo Mungu yameandikwa na giza, tunaenda sasa kuyafuta kwa ile damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyoandikwa mbele yako na Lucifer na malaika zake, kila maneno yaliyoandikwa kuandika hatima yako mbaya na mapepo yakaandika hatima yako ya kwamba mtu huyu hatavuka huu mwaka, mtu huyu atakufa, mtu huyu atakaa kwenye hali ya kuchanganyikiwa, mtu huyu atakaa kwenye magonjwa, mtu huyu atakaa kwenye pressure, mtu huyu atakaa kwenye hali ya msongo wa mawazo, mtu huyu atakaa kwenye madeni. Ninafuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa ninayafuta, yale maneno yaliyotamkwa ninayafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana kila maneno yaliyoenda kinyume na maisha yetu adui ameandika kwenye nchi ili yalete matunda ya uharibifu, tunayafuta yale maneno leo kwa damu ya mwana kondoo. Yale maneno yaliyoshikilia hatima yetu na kung'ang'ania hatima yetu ili tutembee kwenye mateso, tunayafuta yale maneno kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Yale maneno yanayotufuatilia ambayo yanataka yakitoka kwetu yawafuatilie na watoto wetu na uzao wetu, tunayafuta hayo maneno na kuyabatilisha leo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Ile ratiba na yale maneno yaliyoandikwa kwenye nchi kwa habari ya magonjwa juu ya maisha yetu, tunayafuta hayo maneno katika jina la Yesu na damu ya mwana kondoo. Yale maneno yaliyoandikwa katika hatima juu ya watoto wetu ya kwamba hawatafika mbali, hawatasoma, hawataajiriwa, hawatajiajiri, hawatakuwa na makampuni, katika jina la Yesu hayo maneno nayafuta. Ninaharibu kila uharibifu ulioshikilia maisha yetu katika jina la Yesu. Ule uharibifu ulioandikwa kwenye nchi ambayo tunaitembea kila siku, lakini nchi imejisemeshwa, imesemeshwa. Tunatembea kwenye ratiba za kila siku katika kutafuta na kuhangaika, katika kuona tunatembea kufanya kazi, lakini nchi imesemeshwa kinyume na tunachokifanya. Mungu liye hai, ninaamuru leo hiyo nchi, ninaamuru leo, ewe nchi, nchi andika, mtu huyu amefanikiwa. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu ana watoto. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu ni wa kwenda mbali. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu hatafirisika, mtu huyu hataumia, mtu huyu hatakaa tena kwenye mateso ya ndoa. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu hatakaa kwenye uchumba tena, ataenda kwenye ndoa. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu hataumia, hatalia tena, hatalia tena, mtu huyu hatakaa kwenye hali ya hofu. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu hatadaiwa tena, madeni akafutwe, madeni akaondoke. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu atatembea kwa amani, atatoka kwa furaha. Mbele yake milima na vilima vitatoa nyimbo na miti ya kondeni itapiga makofi. Ewe nchi, nchi, nchi andika, mtu huyu hatakufa bali ataishi, naye atasimulia matendo makuu ya Bwana. Ewe nchi andika, mtu huyu hataumwa, mtu huyu hatalazwa, mtu Huyu atatapikwa na vitanda vya mahospitalini, vitamkataa, havitamshikilia, bali atatembea na kushikiliwa na uzima. Ndani yake kutatoka vijito vya uzima. Ewe nchi, andika ya kwamba mtu huyu ni mtu wa maana sana. Mahali anapofanyia kazi kibali kitakuwepo, mahali anapofanyia biashara kibali kitakuwepo, mahali alipoajiliwa atapata kibali. Ewe nchi, andika chochote kilichoandikwa kinyume na mtoto wako huyu, ninakifuta sasa kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni maombi makubwa mno, ni maombi makubwa mno. Mnaochungulia rohoni utaelewa. Na kuna hatua mbili ambazo nataka kufanya, ambazo ni lazima upigane na ushinde. Sio hatua nyepesi, lazima mmoja ndio ashinde, lazima kuwe kuna ushindi. Hatua ya kwanza ni kushika sadaka yako njema sana ambayo unaenda kuisindikiza na kusema, Mungu, sadaka hii ipige kelele kwa ajili ya yale maneno yaliyoandikwa kwenye nchi kinyume na maisha yangu. Ujue kabisa kila maneno yaliyoandikwa, kuna sadaka ilitolewa ya mizimu, kuna sadaka ya uchawi na makafara ilitolewa, kuna rafiki yako au unafanya naye kazi, kuna mtu ambaye unafanya naye biashara pembeni, alienda akaandika maneno, huyu mtu hatafanikiwa, halafu akamwaga sadaka kwenye miungu migeni, halafu hiyo sadaka inapiga kelele. Sasa wewe umesikia na maneno yamefutwa, usije ukaenda na sadaka dhaifu, kwa sababu utaruhusu yale maneno yapate nguvu kuliko hata haya maombi makubwa yaliyofanyika. Kwa hiyo hakikisha umebeba sadaka bora yenye kumpendeza Mungu, sadaka ya kujigharimu, sadaka itakaougusa moyo wako kiasi kwamba ukitembea hatua mbili unaikumbuka hiyo sadaka uliyoitoa. Basi ujue itakuwa na nguvu ya kufuta yale maneno na kutengeneza yale maneno ambayo tumeyaomba hapa yawe na nguvu, na hatimaye hata yanayo niliyosema yatakuwa agano. Lakini jambo la pili, kuna namna Mungu, ninashuhudiwa kabisa, kuna mtu mmoja aliwahi sikia wito niliokuwa nikiutoa, aidha nikasema kuna ishu ya meza, ama nikasema si kuna simenti, ama kuna wito wote nilitoa, halafu ulikaa kimya ukasema watatoa wengine. Mungu akatamka nchi ikae kimya na yenyewe. Nataka mtu wa namna hiyo, shika sadaka yako ile ambayo ulikusudia na uitoe, ili uweze kufungua hiyo milango. Usikae kimya, usikae kimya tena, kwa sababu ukikaa kimya tena mbingu zitaruhusu na anga nalo likae kimya.